you talking about, man?
Yeah.
Stop engine. Washa generator. Niko na ndugu zangu bana, watu wa maana kabisa. Brown, sasa si hapa niko na 21 Savage na Offset. Am I good with that?
Yeah. Yeah, you good, you good.
Oh yeah?
You good.
Hivyo umewahi kuambia unafanana na Offset?
Yeah,
Oh.
people tell me that. And I'm a fan by the way, ila tumeacha na Cardi B.
Kinyamwezi.
Ila unyama.
Oh yeah?
Yeah, unyama, unyama.
Woo!
What you talking about?
Stop engine.
Yeah.
Yo, niko na ndugu zangu bana. Mi unajua mi napendaga sana watu wenye vibe, as you know. Vibe ndo kila kitu kinahitajika.
Yeah.
So, as you know, hawa washikaji wana vibe kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Sijui kama unawachukia we, sijui ni mtu wa namna gani. So leo nimewaalika studio tupige nao story. Huu ni mwaliko wa kama mwezi uliopita, ila chenga ni nyingi, watu wako bize, hatari. Karibu sana, hii ni E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, niko na ndugu zangu hapa, tutapiga nao story nyingi, lakini kubwa zaidi tutagusia upande wa bata, kwa sababu wenyewe identity yao ni bata. Yani ukiwaona unajua bata lipo hapo. Yani ukiwaona wako sehemu ujue bata liko eneo hilo. So yeah, niko nao hapa, lakini niko na Goldberg. Of course, wao wanafahamu vibe la Goldberg kwa sababu ni watu wa bata. So wame agree na mimi kwamba Goldberg ina calm vibe. Popote unapoitumia you safe, kwa sababu hii haikupi mning'inio. Unajua mning'inio, Brown na ndugu yangu?
Yeah, that's a hangover.
Naelewa.
You get me, yeah?
That's my man right there. So yeah, haikupi hangover, lakini pia hii unaruhusiwa kutumia kama una umri wa miaka 18. Chini ya miaka hiyo huruhusiwi. Lakini pia kama umefikisha umri huo, kunywa kistaarab. Tuko na Mtash Motors, tuko na Webline Computers pamoja na Magic Builders International. And guess what?
Woo!
Stop engine.
Yeah.
What you talking about?
Balozi Wanja in the building, I'm saying.
Nilitaka nimuulize Brown, wewe ulimuita huyu balozi wa njaa kwa nini?
Ah, nigga crazy.
Boss, naona kabisa
Ah, bro, reflector hii. What you talking about?
yeah.
Kwani ana shida gani huyo?
Hana shida yoyote.
Kwani unamuita waziri wa njaa?
Ah, huwa hapendi kula bana.
Ah, anapenda kunywa, hapendi kula.
Yeah.
Yeah,
Sasa hiyo si shida.
Gusa gusa tu kidogo, hamna shida yoyote.
kula stop engine. Goldberg in the building.
Oh yeah?
Calm vibe.
Oh my God, oh my God. Brown, you have to face your mic because I don't
Yeah. Yeah.
Ah, okay.
hear you very well. So, niambie, mara ya kwanza ulikuja hapa tukapiga story kuhusiana na tattoo zako na nini, tukawa familia. Nikaona familia imeongezeka.
Yeah.
Ilikuwaje nyinyi mkamatch, mkaamua kufanya content za pamoja?
Ah, ile tuliangalia maana huyu, yeah,
Mr. International.
Yeah.
international game,
You get me?
Okay.
Yeah.
good, good, good schools.
Woo!
Yeah.
Amesoma.
Huyu ni bad school.
Yeah.
Kwa sababu majungu sitende nao sambamba.
Okay. Kwani hilo ni jungu sifa?
Exactly. Balozi wa njaa is a citizen.
Ah.
You get me, eh?
Okay, I got your point.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikakaa nikafikiria, nikaona nikimweka huyu na akipiga slang zake zile na mimi nikiongezea unyama ndo utakuwa mwingi.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Ulikuwa unaona peke yako hautoshi.
Yeah, peke yangu nilikuwa nasitoshi. Afu mwenyewe nikimwangalia pia na visampo vyake.
Ah.
Yeah.
Em, nipe hiyo what you talking about?
What you talking about, Sarafina?
Ah, nipe kwa vibe bana.
Ah, nimalize kona.
Ah. Yeah.
Nimalize kona kaka.
Maliza, maliza, maliza.
What you talking about?
Yeah, stop engine.
Yeah. Watch the generator.
Yeah.
Huh?
You guys, naweza nikaanza kudance kupitia hayo maneno, unajua.
Yeah.
So hii Stop Engine ilikuja kama nini?
Hii stop engine. Hii imekuja stop engine, imekuja kama stop engine.
Yeah.
Yeah.
Yaani ukimwambia mtu stop engine, maana yake nini?
Yeah.
Ah, stop ina maana yake na engine pia zina.
Sasa Brown, face your mic.
Ina maana yake. Yeah.
Yeah.
The thing is ni kwamba there's a different side of the story. Sawa. Mi nilisikia stop engine mara kwanza kwa mwanangu kwa sababu ilikuwa ni kisample. Yani there are moments where you move to clubs and then they like, security ile ni stop engine. Umeona? When something bad happens ni stop engine. So stop engine, stop engine.
Kama inasimamisha vibe.
Yeah, yani it's like it's everywhere. Stop engine, kapigwa stop engine. Umeachwa stop engine.
Ah!
Yeah, ndio hiyo.
Ah, you get me? Yeah.
Kumbe ndo point yenu hiyo.
It's universal, yani it's universal.
So Offset kwa Cardi B amepigwa stop engine.
Kapigwa stop engine ila mimi nahisi bwana Cardi B ndo kapigwa stop engine za ndani
Yeah, akapigwa stop engine.
Kwa nini?
hizo. Eh?
Kwa nini?
Ah, Offset si Mnyamwezi, you get me? Look at me now, eh? Shani, afu yani Cardi B jamani kapigwa stop engine. Au tusikize upande wako mama.
I don't know, me I don't know, lakini wale anyways. So hii kwa pamoja tunahitaji kombi yenu inaitwaje?
Stop engine.
Stop engine.
Ah, nyinyi mnaitwa Stop Engine.
Yeah.
So Stop Engine 1, Stop Engine 2 au?
Eh?
Stop engine. Yaani hii ni stop engine yote.
Stop engine the logo, you know what I'm saying?
Yeah.
Like kama Migos. Shout out to Migos, by the way.
Ah. Ah.
Yeah.
Sasa Brown, ukiwa unaongea na waziri wa njaa huyo bana ni Mr International.
Balozi, uchaguzi bado hujatoka jamani. Hebu naomba balozi wa njaa.
Sasa tukuite nani? Jina?
Yeah, balozi ambassador, you can call me that.
Balozi wa njaa. You cool with that name?
I'm good. Si kama ninavyomuita gazeti. Yaani au hujaelewa?
You call him Gazette?
Yeah, by the hey, the Citizen.
Ah, the Citizen.
Ah, she did get my point.
You guys.
Yeah.
You guys.
Mteta au si?
Ah, tukuteti kaka.
So mkiwa sasa tuwakuteta upo Brown.
Ila issue nini? Sarafina, do you know there are moments watu tukilewa sana. Yeye yeah, anasoma majungu yangu na mimi nasoma majungu yake.
So jungu lake kubwa ni lipi?
Yaani babu ni gazeti, ubao wa kamali, nini tena kingine, wino. Yaani kuna mambo shindili.
Na ye au palanta shindili.
Ah, sasa yes. Yeah. Umeona eh?
Hicho ni kilugha gani?
Shindili.
Shindili ni wingi yani tuseme yani.
Ah, yani shindili.
Yeah.
Yani pale bia shindili.
Yeah.
Stop engine pale bia shindili.
Shindili, yeah.
Peace shindili.
Yeah.
Eh, you guys mna uhuni sana nyinyi.
Yeah.
So mkiwa mnaongea hamna lugha ya gongana?
Kwa kivipi?
Yaani kivipi yani sasa?
Yaani kwamba kuna muda huyu anaongea wewe umuelewi na wewe unaongea yeye hakuelewi.
Labda tukielewa.
Leo kuna muda kweli pale frequency.
Kuna muda huu kidogo hatuelewani. Maana wataita Kiingereza kingi, mimi nitaita Kiswahili kingi.
Okay.
Yeah.
So niambie, Brown ananiambia wewe msomi. Level yako ya elimu ikoje?
Bro. Yani sijui nikwambieje, lakini si unajua vyeti huwezi ukavibeba usoni kwamba naomba kazi. Yeah, it's like that.
Uviweke eh.
Mimi ni mkulima though.
Nakumbuka Brown aliniambia huko kwenye mashamba yako huko.
Yeah, let's stick to that. Yani issue nini? Sayansi ya kilimo, SUA in the building, so you know.
Ah, umesomea SUA? I had a friend there.
Oh, you get me, eh?
Ziko chini ya uvungu.
It gave you a different vibe.
Yeah.
Bila elimu weka chini ya uvungu kwa sababu ila by the way, shout out to Mama Samia kama atatupa kazi unyama.
So umesomea SUA ya? Yeah.
Balozi wa njaa nipo hapa. Afu nilisikia.
Umesomea kilimo afu ni balozi wa njaa? Ah, it makes sense bana.
Sasa ndio hivyo, umeona? Ina make sense jamani, si issue zetu. Au nataka niwe balozi wa UNICEF unyama na kwenye hivi ni UNICEF shirika la msosi nini? Naitwa FAO, ni FAO eh?
Ya afya.
Food World Organization nini? Wewe si ndio umesoma na kusikiliza Sarafina.
Oh my God. Are you interviewing me?
Exactly. Ah, hii ni nini ile? Hii
UNICEF ni afya bana.
UNICEF ni afya na
Ah, UNICEF watoto ya.
watoto na lishe au nini?
Watoto.
Yaani huko kwenye lishe, kwenye nini?
FAO. Food nini nini.
Food ni nini? Nahisi ni FAO jamani. FAO eh? I'm good eh?
You good, you good.
Umeona eh?
Kwa hiyo shule ulienda.
That's the school in me, you know?
So niambie, wewe unaonekana unaongea Kinyamwezi sana na nini. Brown mpaka anasema wewe wa international na nini. Hiyo ilikujaje?
International. I don't know. See, yani mi na kina Brown tumekutana, it's just vibe, you know. So they like the way I speak, I like the way.
Na mlikutana club?
No. Mtaani.
Ah, mnakaa mtaa mmoja?
Yeah.
Yeah.
Ah, okay.
It's Mbezi in the building. Shout out to Magufuli by the way. Zani nilikuwa nasema nakaa Kimara ila yeah.
Au ulikuwa upendi kusema Magufuli?
Mbezi Magufuli that way, the right way.
Kwa nini ulikuwa unasema Kimara?
So Mbezi South. Eh? Sasa Kimara ilikuwa rahisi
Kwa nini ulikuwa unasema?
Mbezi kulika, afu Mbezi kulika yani kulika kinyaligwa nyaligwa.
kuelezea. Mbezi kulikuwa kijiji naye haujaelewa.
Ah, baada ya kujenga ile ndo imekuwa Kinyamwezi.
Yeah.
What you talking about?
Shout out to them 8 flyovers in the building. You know Mbezi.
Oh yeah? Okay. Hivi una tattoo hata moja?
No.
Why?
Black skin, skinny ass nigga bado yani. Haujaelewa?
Au utachora?
Yeah. Kuna exes inabidi wakae nyuma hapa. Shout out to my mom.
Unataka uwaweke ex wako mgongoni?
Yeah.
Kwamba ndo nyinyi ni wa nyuma.
No.
Au?
Hapana. Yani don't put it that way. Kuna there's a chick niko na crush naye. I wanna put yani sikuwa na muda.
Ulikuwa una crush naye saa ex wako vipi?
I don't know. Yani sijui ni
Hujawahi kudate naye ila ulikuwa na crush naye.
yeah, I love this chick. Should I do names? Ila so unyama ete. Nikichapa unyama najua majina.
Do we know them?
No, you don't know them. Ila achana nao, achana nao exes.
Weka hata majina fresh.
Asa mtu anamcrushia anamhitaji ex wake jamani.
Ngoja tukate shoti kwanza, maana unaona ushaanza kunichanganya.
Okay, Brown.
Yeah.
Nimewaona mna roll na wasanii sasa hivi, nimeona mna post nyimbo za Nenga, sijui Marioo, sijui nini.
Yeah.
What the story behind?
Yeah.
Maliza
Yeah, it's because they in our business. We sell a vibe, they got the vibe, and it's vibe every week. Mwenyewe unajua, yani oya, nyimbo zinatoka shindili, you get me? So si unajua, Stop Engine, the logo, it goes with everybody. Haujaelewa?
Yeah, okay.
Yeah.
So ni msanii gani ambaye amewahi kuwa ofa hela kutokana na hicho ambacho mnakifanya?
Ngoja nikusikilize wewe sasa.
Nenga.
Nenga!
Mafiosa.
Mafioso.
Hiyo haina hata wiki sasa, maana ile content haina hata wiki au?
Yeah.
Haina wiki ile.
Shout out to Nenga, by the way. Nenga.
Mpunga shindile au?
Punga shindili.
Yeah. Bill Nenga, you get me? Afu huwezi ukawa unaitwa Bill afu usiwe mtu wa mpunga.
Yeah.
Shout out to Bill Nenga, by the way.
Yeah.
He came through.
Bill Gates, Bill Nas, Bill.
Woo!
I got your point.
Yeah.
So akitoa hela ni kwamba anataka project zake akiwa anatoa muendelee kufanya hivyo hivyo.
Nenga. No, yani Nenga, he just showed love.
Hamna.
Kwamba oya, I seen what you do. I love what you do.
Yeah.
So unyama.
Niliona comment ya Marioo kwenye post ya Bill Nass akasema mbona kama clip imeisha ghafla hivi.
Sisi wenyewe bwana tumechapa mpaka tukamaliza kona, ila si unajua nani ana namba.
Yako inzungu.
Yako mzungu.
Stop engine.
Ni ile ilipigwa stop engine.
Ilipigwa stop engine juu kwa juu. I don't know.
Kumbe amkumalizia wimbo.
Yaani nahisi bwana Nenga alikuwa trying to short form, lakini unyama.
Yeah.
Sababu sidhani kama ile clip ilikuwa ni ndefu though. Yeah.
Yeye ndo alikata kwenye kupost.
Ile clip ilikuwa ni ndefu ndio maana akaikata.
Yeah, and by the way Mbosso Khan Mshedede alikuja mbeleni, the
Yeah.
Over, yeah.
end over. It's like, yani it was a
Yeah.
I saw your status.
yeah.
Uliiweka status ya? Niliona ilikuwa ndefu kabisa.
Yeah, ilikuwa ndefu, so Nenga had to short form.
Kwa hiyo imepigwa stop engine.
Kwa sababu alikuwa anataka content yake pale.
Yeah, content yake, yeah. By the way, kila
Kila mtu anajipambania mwenyewe.
Kabisa.
Unafikiri?
Kabisa.
huh?
Kabisa. Mara ya kwanza ulikuwa unataka kuinteract na wasanii sana. Yaani kuna namna ulikuwa unataka utokee kwenye videos kwa sababu wewe ni msanii pia wa kuigiza na nini.
Yeah.
Kuna deal lolote la kuwa ma video king kwenye video au mkacheza kama customer care kwenye mdananda ya Sheta? Aha, mambo ya maji tena. Basi Kinyamwezi. Kuna deals zozote ambazo zimekuja kwa namna hiyo?
Hizo dili kusema kweli hamna, ila kuna dili ya movie ne.
Yeah. Shout out to Delia movie. Yeah. Shout out to Delia movie.
Yeah, ndio.
Though me kwenye acting, I don't know if I'll like fit in.
You are good.
Ooh, you think Sarafina?
I'm telling you. Kabisa.
It gives you the oh, you know so.
I don't think I know so. Yeah, you can do that.
Nyama, me I was thinking labda
Because what you are doing, man, it's crazy. You can do anything.
unapenda eh?
Yeah, unafikiri mimi najua watu wanapenda. That's why nimewaalika mje hapa kwa sababu watu wana appreciate mnavyofanya.
Yeah.
Unajua watu wa bata wanawaelewa zaidi.
Yeah.
Kabisa.
Unajua eh?
Naona.
So ukifanya hicho kitu ukakigeuza kwenye biashara inaweza kukupa faida kabisa. I hope mnafanya matangazo ya sehemu za club club na nini.
Yeah,
Yeah.
Wana appreciate, yeah?
Hizo deal ndo zina come through, yeah.
Zina hizo zinakuja.
Kwa sababu ndio mmejicategorize hivyo kwamba ni watu wa bata na nini.
Sisi ni watu wa good time. We sell a vibe.
Ah, good time.
Yani whatever ads we do, yani
Ila umesikia? Yaani sisi sio matangazo ya bata, matangazo yote sisi tunapiga.
Na umekuwa kiakili siku hizi.
matangazo yote tunakanyaga. Yeah. Sio ya bata.
Tunakuelekeza hata kama
Kodi zinakupa akili sana.
matangazo yote tunapiga maji ya nini, yani fresh.
Zamani wakati unaanza anza ulikuwa unaweka samaki wa kulumangia. Ah, ndio maisha yetu sisi Kinyamwezi kabisa.
Woo!
Siku hizi unatuwekea mapombe ya bei ghali.
Makangi.
Yaani umeshaji upgrade.
Kange.
Imekuwaje?
Sasa ndio unyama, matangazo kama hivyo yanaingia, yani mipunga inaingia, sio utakula tena samaki.
Ah.
Tunagusia tu Kinyamwezi.
Japokuwa una deni kule kwa mama.
Ah. So sasa hivi hatutaziona. Eh. Ana?
Tushalipa, tumelipa.
Deni la 2000 ile mama.
Tumelipa
Naijua hii.
Wewe unadaiwa 2000 ya nini?
samaki tulikopa.
Mimi si nilisafiri lakini mama alipiga simu akasema kuna miraba haijamfikia.
Wewe
Aliniambia lakini
unakopa samaki.
yule mama si mama yetu, kwa hiyo
Tunamweza.
Ndio zile za kulumangia.
Sema tushalipa.
hey, free visa.
Fi inaitwaje?
Free visa.
Free visa.
Ah, free visa.
Yeah.
Hujui free visa?
Okay. Free visa.
Yeah.
Kwani unaongea hivyo?
Yeah.
Stop injili babu.
Lazima ukazie.
Lazima ukazie mama chapa in the building cha
Oya wewe.
Yeah.
ku make sure.
Au huyu ndo amekubadilisha?
Yeah, namna visampo.
Visa.
Na kwa sababu watu walikuwa wanapenda ile ulikuwa real, lakini kwani hii uko fake? Si ni real unatumia hivyo? Si unatumia hivyo kweli?
Ni
Unakula makange, yani ndo lifestyle yako sasa hivi.
yani mi mda makange yakiwepo makange nakula, mda samaki yakiwepo nakula. Umeona bwana, mi chochote nakula.
Hamtataja majina ya hizo sehemu, lakini Kuna namna mnatajaga sijui wapi kunaongoza kwa UTI sugu, mnataja majina ya hivyo viwanja. Wapi kunaongoza mishangazi, mnataja hayo maeneo. Haijawahi kuwaletea shida kwa hizo sehemu husika?
No.
Hamna, kwa sababu hapo wenyewe pia tunawatangazia.
Yeah.
Ah, unatangaza UTI sugu.
Kiwanja unakijua sasa cha UTI Sugu. Si umetusikia sisi. Ndio tumeongea bwana, kuna sehemu fulani kuna UTI.
So wana appreciate kwa kifupi.
Wana appreciate na mahali matangazo pia wanatupa.
Yeah, they show love.
Wanawapa. Okay. Kuna kiwanja mlikitaja kina mashangazi wengi. Mbezi Mbezi huko eh?
Ooh.
Usikitaje.
Najua usi unajua mtu wa
Jiheshimu.
What?
stop engine.
I got you.
Yeah.
What you talking about?
Mashangazi wanakufuata balozi wa njaa.
Ah, kama kawaida jamani.
Tena usikii ndoni.
Bibi Titi Muhammad. Ay, Bibi Titi Muhammad.
Yeah.
Wewe una date na mishangazi?
No.
No?
Hapana kwa kweli.
Kwa nini wanakufuata? Si wanaambiana kwamba pale fresh.
It's like they show love. Mimi mwenyewe, yani mwenyewe huwa nashangaa, lakini kwa sababu balozi wa mishangazi yupo hapa, hem tuambie kaka na kusikiliza kwa masikio mawili.
Ah, wewe ndio balozi wa mishangazi. Oh, si uliniambia huwezi kuwa na mshangazi.
Msimsikilize.
Jamani,
Hujawahi kuwa na mshangazi kabisa, si ndio?
Sijawahi kabisa.
aliyesema mnapataje mishangazi si anaonekana hapo jamani, au hatuoni?
Ile si nisema tu.
Ah, unasemaje tu babu?
Unasemaje tu wewe mwenyewe uone.
Wewe huwezi sema tu.
Yaani huwezi sema tu, kuna sehemu tu hapo.
Wewe tuambie unasemaje?
Bwana mimi sija date na mshangazi.
No, lakini Brown aliniambia mara ya kwanza kwamba hajawahi date na mshangazi. I hope haukunidanganya.
Ila umeona sasa hivi kwa sasa hivi hata watu wadogo pia hawa watu 2000 pia ni mshangazi. Yaani ukishakuwa na hela mke, wewe ni shangazi.
Ni shangazi.
Yeah.
Basi mimi sio shangazi.
Ndio.
Hauna hela?
Sina hata kidogo.
Hela unayo.
Hela unaanza.
Nitoe wapi Brown?
Yaani afu huwezi amini hela, si unajua iongee.
Hela
Ah, huyu anajua kama mimi sina hela.
Reflector tu inaonekana.
unayo.
Wakinga hawana hela bro. Sasa Brown, wakati unafanya vitu vyako vyote, uko unasema wewe namna yako ya kutafuta hela ni upande huu wa kwenye namna unavyoji engage na watu mitandaoni na nini. Huyu ndugu yangu hapa anasema analima. And of course unaniambia ameenda kwenye mashamba yake huku. Huyu akiwa hayupo wewe unafanya nini?
Mimi napoa Kinyamwezi.
Hautoki au
Kutoka hapa kwenda club, kutoka naenda kama kawaida. Tukitaka kushuti nampigia simu. Kama atanipiga stop engine bwana sikilizia hata siku mbili nasikilizia Kinyamwezi, akirudi tunakanyaga tu.
Kama kawaida.
As kumbe sometimes huwa hamwendi kupata moja mbili tatu pamoja, ila mnaenda tu kuvibe, kutengeneza content and then
Yeah. That happens, yeah.
oh, okay. So mnaishi pamoja
No.
Hapana.
ila ni karibu. Una familia Brown?
Amna usi familia, mimi bachelor.
Niingie personal.
Unyama, unyama, kanyaga.
Okay.
Mama Kendrick ni nani kwani?
Ooh! What you talking about?
Stop wingi.
Sarafina in the building.
Ni nani?
Mama Kendrick, Cash Madam, Tajiri.
Yeah, bali huo ndo ataua.
Ni nani huyo?
Ooh, she got the white gold. Hivi unajua Mama Kendrick ana white gold. The last time nimeona white gold ilikuwa ni lini?
Ah.
Quavo in the building. Mama Kendrick.
So ni nani kwako Brown?
Mama Kendrick. Mama Kendrick.
Nilijua
Ni girlfriend wako?
Mama Kendrick ni Mama Kendrick.
eh?
Ni girlfriend wako
Yeah.
Eh.
ambaye haishi nchini?
Yeah, Aisha.
Long distance relationship.
Haujui nani ana namba ya kwa mzungu?
Are you seeing someone?
Ah, no. Yani jamani, yani kwa kweli I don't know. Women wanajaa kwenye SGR. Kwa hiyo I don't know.
Kwa hiyo uko single?
I'm single, yeah.
You sure?
Yeah, kwa mtu yote akijitokeza, shout out to all the pretty women in the building. Genie X66. You know I don't care. Bibi Titi, Muhammad, hey. Let's get it. Uh-huh.
Uko single wangu haya.
Hey, kama kawaida.
Tukitoka hapa utasikia tu.
Ah.
Upo single au upo single?
Jamani, I'm single. Konde Gang for everybody.
Yeah.
Yeah, Harmonize umewahi kumingle naye?
No, ila shout out to that. Shout out to Harmonize, you know I love her too. Ila unyama.
Yeah. I thought we talked about how we use language.
I feel you, I feel you, I feel you.
Manager, what's going on here? So unapenda wanawake wenye makalio makubwa pia?
Hapana, yani sijui nisemeje. Kwa mimi personal.
Umesikia? Issue zangu hizo.
Yeah.
Issue zako hizi.
Yeah, issue zangu hizo.
Yeah.
Huu stop engine.
Mimi sio issue zangu.
Yeah.
Asa mwanamke si akili tu.
Ehe, ndo kitu ambacho mimi wana date siku hizi. Yani it's like mimi na date understanding. It's like that is what mimi na
Wewe unapenda
Wewe una
mwanamke mwenye akili?
Mbona kama unanikomalia kaka?
Nakuuliza.
Au unamjua mwanamke wake asiokuwa na akili?
Kebo hizo? Hapana.
Basi tuishie tu hapo.
Kuna kebo kweli ambazo nimepishana pishana nazo ambazo kweli kebo haujaelewa.
Stop engine. Yeah.
Kebo.
Ndio, tronic tena usiku.
Yeah.
Yaani oya.
Okay.
So poa. Lakini
Okay. So niambieni hii issue ya nyinyi kudeal na wasanii. Nafikiri upande huo kama ndo tuko sana. Nimeona Godlove aliwaposti, nimeona mko na Dulla Makabila.
Yeah.
Hii ikoje? Kuna deals ambazo mnazipata? Unajua mimi natamani kuwaona mnaenda up.
Yeah. Dili zipo na dili zinakuja. Yeah, ndio maana tuko Venet kama unavyotuona, dili zipo na dili zinakuja.
Nimeona msemo wenu umepenetrate WCB.
Yeah.
Naona, yeah.
yeah.
Hivi Diamond nimemsikia na sikumbuki, lakini
Mondi. Shout out to Mondi though. Stop engine, the logo, you know what he talking about.
Nimeona Mbosso anasema Lavalava, stop engine, what you talking about?
Mbosso Khan mshedede, eh?
Yeah.
Hakuna simu za WCB zilizoita.
Simu nahisi ni moja tu ambayo alisema tumpelekee t-shirt.
Yeah, Mbosso Khan mshedede in the building.
Alisema ndo mambo mengi.
Yeah.
Yeah, stop engine.
Yeah, hey, Mbosso, I don't know kama ame touch down. The last time I checked Nairobi. Yeah, alikuwa Nairobi. So hivyo akitouch down unyama.
So t-shirt mnauza.
Yeah.
Yeah.
Na kwa wasanii pia mnauza.
Nauzia, yaani wewe nakuuzia.
Yeah. Jamani, si ndo jamani.
Mimi si familia jamani. What happened?
Kina cha familia.
Okay. Ni idea ya nani kuja na t-shirt?
Ooh, shout out to Kevin Leon in the building.
Yeah, manager.
Yeah. Manager Kinondo, Kebo.
Huyu.
Kinsa tutafanyaje?
Yeah.
Huyu
Yeah.
Yeah.
ndo alosema.
Yeah.
Yeah, of course, of course.
Acha basi.
It was a good idea.
Okay.
Afu t-shirt high grade, you know. Yeah.
I can see it.
G, yeah.
Yeah.
Kama ile meneja hujaja hata na leo nichukue hiyo.
Ooh. Sample. No sample.
Sikwambia zimeisha.
Sold out.
Okay. Mbona kwa mkali sichukui.
Nakuelekeza maana kwa somo elewa. Yaani nishakwambia toka muda zimeisha.
Lakini nang'ang'ania.
Unang'ang'ania.
Nimeona Chief Godlove pia ameongea kabisa kwamba anapenda mnachokifanya, ila akasema hiyo vitu mnatumia hivyo
Yeah.
Ya, tumie pombe.
vinawapeleka vibaya.
Ni kweli tumie pombe.
Yeah, tumia. Ni kweli.
Yule ni tajiri kabisa.
Hana baya.
Mmekutana naye?
Bado ila tunatamani tukutane naye.
We have plans kwa sababu I see that again ana roll na Maybach sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So unataka ukapande mle kidogo 500.
Milioni ngapi? Milioni 500, 700.
700.
Zaidi ya milioni 500, okay?
700.
Famasiara nini?
Wewe kazi yako kujua tu bei za magari ya wenzako.
Yeah, mtu akuchukua.
Au wewe chawa.
Hamna.
500, 700. Kasahau kabisa kama tuko interview.
Kwenye cha hapo mama hapo tuache, lakini oya, hey, that's a Maybach.
Yeah.
So mmezungumza naye, maana inaonyesha anawakubali sana.
Hatukubali, afu ukiangalia kuna watu wengi wanafanya upuuzi lakini haja appreciate wewe kila so kwani kuna nini?
Kwani kumbe wenu huo ni upuzi. Upuzi.
Hiyo ni kionjo tu nimeongea. Yaani kuna vile vitu hamna wewe.
Vionjo vitakutokea puani Brown.
Kuna watu ambao wanafanya vitu kama vile lakini appreciate ile kwamba hatukubali na sisi tunamkubali. Umeona bwana? Tunatamani pia kukutana naye.
Yule ni hivi ni mchungaji KB ile siku ile mlienda ni nini? Alikuwa anazindua kanisa?
Mchungaji nani?
Chief Godlove.
Chief Godlove mchungaji, eh?
Mchungaji? What you talking about?
What you talking about? Eh?
Mchungaji wapi?
Kwani si ndio? Wapi na wapi kwa nini?
Mbona juzi kala kanzu?
Ile ni vazi tu.
Vazi, kanzu ni vazi, lakini mchungaji yeye mwenyewe nashtuka shtuka.
Kanzu ni vazi.
Mchungaji tena?
Kwani nini kinakushtua?
Tajiri na mchungaji vipi?
Asa kwani mchungaji hapa sikuwa tajiri?
Eh? Mchungaji na utajiri ni kama vitu 18 tofauti hapo.
Sawa.
Yaani sio viwili.
Kwani ni mchungaji sio mchungaji?
18.
Au mimi ndo na bado hajawa?
Bado haja.
Labda hapo sawa.
Eh.
Hapo sawa.
Anatafuta watu wake 1000.
Watu buku.
Si yenyewe tutakuja.
Asa kwenye 8,000 labda. Kwenye 700 labda. Wawili tukiwaongeza na meneja wao kama kifungashio.
Unyama tunaondoka.
Sasa ndo atatuachia Maybach
Sasa nyie mtaenda kama hivyo kanisani?
kama kawaida.
Kama kawaida. Sasa Sara.
Tuache kwenda kanisani kisa unyama.
Wewe unaenda kanisani bro?
Kama kawaida.
Naendaga kama kawaida, afu huwezi amini. Mimi naomba sana Mungu.
Mchungaji mwenyewe. Yeah.
Alafu unajua Mungu anapokea dua popote. Mimi afu muda mwingi nikiwa kanisani naomba, ila muda mwingi sana namkumbukaga Mungu, sema kweli siongee uongo. Nikiwaga baa.
Wewe unamkumbuka Mungu ukiwa ba?
Nikiwa baa, Kebe anajua.
Kwa nini?
Yaani nakuta vibe tunani, yani inakujaga kwamba hebu muombe Mungu.
Kwa nini? Ha, unaombaga ukiwa ba?
Naombaga.
You make sense though. You make sense.
Kia Mungu nakwambia.
So unajua
Balozi wa njaa wewe unakumbuka?
Naombaga na nikiomba na vitu vinafanikiwa.
So unakuwa umelewa alafu unaomba.
Eh.
Kweli.
Ulokole wako nao wa mashaka.
Mungu anakwambia, Mungu ana
Kwako wewe Balozi Wenja,
God is with me all the time.
yeah.
unamkumbukaga sana ukiwa wapi?
All the time, God is good.
All the time.
God is good all the time.
Na hiyo ndo asili yake.
Yeah.
So Brown, wewe unasema kwamba unaenda kanisani lakini mara nyingi unamkumbuka ukiwa baa. Ukienda kanisani watu wao kushangaa hivyo kwa sababu kuna namna ile ukienda sehemu ambayo watu wameshika dini wanaanza kukuhesabia dhambi.
Yeah.
Yaani kwamba no, huyu mbinguni hatoingia huyu.
Woza.
Tatu nywele hapana.
Yeah.
Kwako wewe ikoje?
Yesu mwenyewe alikuwa garasta man na ndevu nyingi, shindili, you get me, eh?
Bora umalize tu mwanangu. Yeah.
Alafu kwenye Biblia wameandika, unakumbuka kuna mama alikuwa pembeni ya mtu akawa anamtolea makarama. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo uliyekamilika,
Hicho kifungu gani?
Nikirecall unyama kwa sababu sasa hivi mipombe in the building, tusikufuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, ushasahau eh.
Yalla dhoful bilihali.
Yeah.
So huwa hawakushangai?
Huh?
Wananishangaa. Ila umesikia? Yaani mimi mpaka nimeamua kwenda kanisani, ujua wenyewe wameona kitu kwa mimi jinsi nilivyo mimi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Of course he looks good for church.
Unasali uko Mbezi?
Yeah, nasali Mbezi.
Kinyamwezi. Unaendaga na wazazi pia?
Amna mwenyewe.
Mwenyewe tu.
Man,
Okay.
Maana sasa hivi wazazi wamesafiri kidogo.
yeah.
Ah, Wanyamwezi wamesafiri.
Yeah.
So kuna siku ulikuwa disappointed kwa namna ambavyo walikutreat kanisani?
Mshangao tu. Afu mwenyewe mwenzako mimi nafanya vitu yani simwangaliagi mtu. Mimi nikiamua langu nimeamua langu.
Of course mi ishanitokea disappointment ya kanisani.
Yeah.
Last town.
Yeah.
Kwa sababu ya rasta.
Yeah.
Yeah, mo.
Sababu yani okay, mi ni Mroma. Shout out to them sisters ambao walinilea huko nyuma. Nilikuwa kipenzi cha watu mpaka kanisani, utumishi, utoto mtakatifu. Huko kote nimekanyaga jini la majini.
That's nice.
Yeah.
So huku mbeleni imefika kipindi kwamba probably unataka kwenda kupokea mkate wa Bwana.
X66.
Of course macho ya watu jao. Yani kungekuwa kuna private ceremonies ingekuwa unyama. There is a moment ya nilimpoteza bibi yangu. Kwa tulipofika kanisani bi nikae mbele, lakini
So sorry.
Last time is the building.
rasta nini, yani kwa kweli ni changamoto, lakini
Kwa hiyo ulishindwa kukaa mbele kwa sababu ya rasta?
yeah, ilishindikana.
No, lakini kanisani mbona mimi namuonaga mtu ana rasta?
Sasa ndo yani ndo sasa fikiria na
Hivyo unaona mpaka unamuona kuna watu wanashangaa, yani mimi nina dhambi lakini omboi yule pale yule.
yani wewe ndo wewe umemuona kwa kushangaa.
Mbinguni lazima apigwe stop engine, lakini hatupigwi stop engine.
Yeah.
Yeah.
So kuna time walikutaka ustop kuingia kanisani kwa sababu ya rasta?
Of course, kwa sababu mi ni firstborn. Shout out to them firstborns. Umeona eh? Ila mdogo wangu ndo alisoma eulogy. Eulogy inaitwaga nini ile
Mwambie sala, mwambie sala. Yeah.
kwa Kiswahili?
Ushaanza kunigusa gusa mimi.
Nakugusa sasa najua.
Eh.
Kwa nini niambie mimi?
Wewe mimi sina kumudu.
Anakuambia ni good school mimi.
Wewe mimi nakumudu, hakuna cha good school hapa.
Yeah.
Yaani unajua huwa kuna ile nini, ni kama risala, mtu aliyefariki huwa kuna kitu anasoma.
Ni nani? Lisa, no.
No.
Sio Hosea.
Chapa unyama sana. Umeona shule.
Yeah, what you talking about?
Subiri, mnanichanganya sasa.
Yeah.
Oh my God, inaitwa
Inaitwa nini? Eulogy. Wasifu.
Wasifu wa
Wasifu wa marehemu. Sasa kwa sikuweza kusoma wasifu wa marehemu. Sababu kwanza hapo mwenyewe nilikuwa nanyesha, yaani si unajua machozi, yani bibi nilikuwa kwanza kipenzi cha bibi kwanza.
Unaelewa.
Umeona? Kwa hiyo siwezi ngasoma. Yaani alisoma mdogo wangu. You get me, eh?
Yeah.
Sababu ningeenda kusoma Mnyamwezi, si unajua vibe mpaka kwenye unyama, yani mimi namwaga unyama kwamba bibi alikuwa Mnyamwezi.
Yeah.
Na alikuwa mimi sina anatuma unyama, sasa kwanza atamtuma nani unyama? Anamtuma mimi.
So ulishindwa kwenda kusoma pa.
Nilishindwa kwenda kusoma, afu kipenzi cha bibi, yani bibi anaitwa jina langu. By the way, I go by the name Mangwesi. Sawa.
Yeah.
Ko bibi Mangwesi. You get me?
Mangwesi manake nini?
Mangwesi.
Najua ina maana.
Yeah, it's a sexy ass nigga.
Labda kama ujui.
So unajua, all the way from Mwanza by the way. Mtu mimi mtu wa kisiwani.
Ah. Wewe ni Msukuma?
Mkerewe.
Ah, Mkerewe.
Ila Mjita wa Ukerewe. You get me? So yeah.
Okay. Okay, so sasa hivi tuna watu wengi sana ambao wanakuja kwenye hii tasnia, ma content creator, kwa sababu nyinyi pia mnasimama kama hivyo.
Yeah. Woza. Yeah.
Kitu gani ambacho kinawafurahisha kwenye ulimwengu wa content creators?
Content creators. Yani kwa kweli the lifestyle ni unyama, kama if you see my nigga. Ningeroll na watu ambao probably ambao tumeshasoma nao and all that. Ila kuna namna yani hawana ile vibe, you know? They don't bring the vibe.
Angalia.
You get me? Yani kama nikimuona mtu kama 21, umeona eh? Yani I feel his vibe because this is what I'm selling to. Yeah, mtu yoyote ambaye nitakutana naye, they know I bring the vibe.
Okay.
The vibe is something you should know, even if it's business. It's Goldberg in the building. Shout out to Shinyanga, you get me? Eh?
Yeah.
So, but ni nani ambaye mnamkubali sana?
Kwenye tasnia ya
Ya content creators.
I don't know. Shout out to Ali B, by the way. He has a vibe.
DJ Ali B.
DJ Ali B. Hivi unasikiaga ile mluzi?
Mimi napigaga mmoja.
Em chapa vieta.
Ah, huo ni mruzi huo.
Umeiona vieta?
Wiso wewe.
Umeiona vieta? Eh?
Piga hiyo wiso. Em, jaribu.
Ah, ile sasa hiyo.
Ya nani?
Umeona kwanza makali yenyewe ashanimaliza, mluzi unatoka vipi?
Ya huyo nani? DJ nani?
Ah, ya kwako tu.
Ah, si ndio nimekuchapa.
Em chapa vieta, umesikia hiyo? Hiyo inaitwaga vieta hiyo. Kama hujacheza vieta ndio huo mlio, watu ndio hapo washaliwa 200,000.
Ah, mbona ukila usemi?
Au kila sasa si sawa
Nasema kwenye
Okay.
utasema kwenye
Msanii gani ambaye mnatamani kufanya naye kazi apart from Mbosso, Marioo, Bill Nenga? Najua.
wasanii wako wengi, tupe hata top 5 jamani. Msitu limit sana.
No.
Sema kweli.
Nikikupa top 5 kwamba hao ndo wasanii pekee yake, nyinyi ndo mnawajua ambao mnataka kufanya nao.
Of course. Tunawajua, yani it's like jamani. Yani mimi kama katika wasanii jamani. Yani kwanza tuanze majina makubwa basi.
Kwanza majina makubwa wapi msanii wote
Hapa
Chapa.
sio mnaotaka kufanya nao kazi.
Nenga.
Hapa sio mnaotaka.
Mafioso.
Yeah.
Subiri nikwambieni, hapa sio mnaotaka kufanya nao kazi. Mimi nakutajia jina la msanii, alafu nyie mnanipa sifa zake.
Yeah. Woza.
Kama ambavyo walikuwa wanauliza kuhusiana, hey, wapi kuna mashangazi mnataja.
Woza. Kama kawaida.
Haya, Alikiba.
Ali K for real. Ali K anakujaga with a chill vibe.
Yeah,
Ila kwa sababu I'm planning to like get a lifestyle ya kumove to the gym out, like, nitaenda kula nondo na Alikiba kwa sababu nasikia ana mapafu. Kwa hiyo nitataka nijaribu, je, pulling ninayo?
babu.
Nikale nondo.
So ukitajiwa Alikiba nini ambacho una kichwani?
Kinakuja kina come first. Give me your number, give me your number, I say. Yani unyama.
Kwa sababu yuko na Bill Brown, wewe ukitajiwa Alikiba nini kinakuja kichwani?
Kwa sababu yuko na nenga.
Aumo umo.
Ila ni kwa gafano Alikiba zamani. Ina matonge mwana Dar es Salaam.
Yeah.
Yani jamani.
Zamani kumbe ulikuwa unapenda ku
Yani ni kwa fano Alikiba, so siri. Yani kwa kweli.
Kwa nini unasema ulikuwa sasa hivi sio?
Nilikuwa I don't know kwa sababu sasa hivi tasnia imejaa wasanii shindili. Yani namwachaje Chino, namwachaje Marioo, umeona? Yani it's like nilikuwa fan wake zamani. Yani nilikopo uniambii kitu Alikiba. Yani huko wengine wote nimewafungia vioo. But you know ile video ya nini ile ya mwana Dar es Salaam ile. I don't know, yani ile da ile ni mwana Dar es Salaam. Ila da yani kuna kitu tu nilicheza vieta pale.
Nini?
Umeona?
Haukuwa umeipenda?
Lakini ile yeah, the video yako kweli haja.
Haukuwa umeipenda? Sasa sio Alikiba, ni Adam Juma. Adam Juma ndo alishoot nakumbuka.
Jamani, creativity na Kiba yani vilikuwa vimeungana, yani mimi nilikiba ili disappoint kwa kweli.
So ili kudisappoint. Okay, that's you. Brown?
Kuhusu nini sasa?
Alikiba.
Ali K for real.
Alikiba mimi namkubali.
Yeah.
Namkubali kama anavyomkubali mwanangu. Kwanza mpole na bwana, kitu ambacho Alikiba anachomkubali. Na nyimbo zake pia ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Harmonize?
Konde Gang for everybody.
Bomboka.
Yeah.
I hope you know that sio neno zuri.
Ooh. Bomb, M,
No, usilitaje tena.
Bombo clat. Kwa sababu gani sasa uelezee?
Sio neno zuri hilo kwa sababu gani?
Mbona tukuelewi?
We should end this interview.
Hem tuambie baba.
No, please. Hebu tuambie sasa.
Okay, so Harmonize.
Konde Gang for everybody. For everybody. We outside.
Mimi Konde Gang namkubali.
Yeah.
Tembo. Yeah, namkubali.
Sasa unaachaje?
Ila mwanangu hapa ndo mwambie kitu.
Yaani mimi ndo uniambie kitu hapo kwa tembo hapa. Naweza tukagombana.
Unamkubali sana. Face your mic.
Nishachagabia. Ha?
Pesa mic
Nishachagabia na Kevi just because tu ya Konde Gang.
kisa Konde Boy.
Nikaenda kulala. So you know.
Kwa nini? Kwa nini?
Ugomvi mzito sana ulitokea, ugomvi mzito.
Ugomvi wa mchana.
Kwa sababu jamaa alikuwa ametoa ile video ya Konde Gang we outside.
Ah, back in days, eh?
Yeah, back in the days niliacha bia na Kevi. Nikamwambia oya, tutakuja kugombana.
Diamond.
Mondi, of course Mondi, baada ya sisi kufanya na TG Omori.
Simba unaongea
Nilimwona naye akafanya naye kwa TG Omori.
kuhusu Simba tena? Usongee.
Hivi
Namkubali mpaka naumwa.
kama nakutazama hapa unamwambia nini?
Da, mimi nachoomba nikutane naye.
Na Simba dume Simba Dangote. Sasa.
Diamond mimi namkubali sana.
Ukikutana naye ni nini cha kwanza ambacho utashare naye?
Cha kwanza. Kwanza nimkumbatie kwanza. Unajua Simba ujue. Wako kumkumbatia Simba usichukulie poa unajua.
Ndio.
Nimkumbatie kwanza, alafu nili naye mashoti, alafu mambo mengine mimi nitajua najimaliza vipi.
Simba hatumii hizo shots.
Shoti, unajua shoti gani?
Za umeme au?
Shoti, shoti picha.
Picha.
Ah.
Simba tumii mashoti.
Mbona tunaona chui yule?
Chui lemon in the building sasa eh?
Eti au nani?
Ah, sasa shoti za umeme mimi ndo nazungumzia.
Sasa vipi? Shoti
Ah, shoti za umeme.
Eh.
shoti za umeme unyamwezi.
Shoti yani mapicha. Yeah.
Ah, picha.
Afu sikia kwa sababu nishasikia call zake au sio bwana?
Okay.
Twende ukapige stop engine kwenye jeti, ujui. Sasa Simba dume Simba Dangote.
Ah, na jeti. Yeah.
Au tuko kwenye Rolls Royce. So unajua, ooh!
What you talking about, yeah.
Shout out to Simba by the way, that Rolls Royce truck, you know I love cars.
Yeah.
Kwa hiyo bwana ndio issue zangu.
Ah, you love cars? Okay.
Ila japokuwa tu ile Rolls Royce ile. Oh, unyamwezi. Au unyama.
Unyama, unyama, unyama. Yeah, unyama.
Yeah.
So ni mwanamke gani wa Bongo ambaye nyinyi mnamkubali? Like yule bana tukifanya naye kazi safi kabisa.
Nikiongea mimi nitaonekana ni mtu wa matatizo.
Ah, ongea Brown.
Ah, ongea wewe, mimi namaliza.
Gigi ni kiki.
Kikini
Yeah, yeah.
Gigi ni kiki kiki.
Ile ni vibe yenu kabisa ile.
Ah, ni yetu kabisa.
Umeona yani da Gigi, yani I'm a fan of Gigi. I don't know mama, yani kwa kweli yani yeah.
Mwagie sifa zake.
Yeah.
Yani shout out to a woman ambaye amekula BBL, you know. You know, BBL. Yani it's like jamani, kuna wanawake afu kuna wanawake waliokula BBL. So umeona Cardi B cause I look like Offset. You get me?
Yeah.
Hata yeye mwenyewe sometimes anajifananishaga na Cardi B.
Yeah.
You get me?
Mimi namuona ni kama Cardi B.
Ah, mimi nilikuwaga sijui. Afu ndo wengine wanafuata sasa, hapo ndo hapo sasa mwanze kuwapa option wanangu.
Nini unapenda kwa Gigy Money kwani?
Gigi, shangwe.
Shangwe.
Yaani kuna maneno mengine siwezi kuongea mbele ya watu lakini ni shamli ya gao Orthodox lakini you get me?
Yes.
Ah, oh nyama.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi.
Mmewahi kukutana naye kwenye battle?
Yeah.
No, Gigi, yani so siku alikuwa na perform, yeah.
Ah, tushakutana naye sema sasa ndo.
You get me?
Yeah, yani ni umbali umbali kidimbwi.
Kidimbwi. Yeah, ila we saw him from a distance. Yeah.
You guys saw her, yeah?
Yeah, we saw her from a distance. And then, yani, you know, we usually appreciate the vibe kwa sababu tulikuwa na wanetu.
Okay.
That's how we roll.
Okay. Kuna watu wengine wanaweza kawa wafahamu nyinyi mnachofanya ni nini hasa ambacho mnataka kukiachieve.
Yani, kwangu mimi sasa, let me be personal. Alafu ndo mje muulize mwanangu. Cause short and clear.
Just short and clear.
This is a lifestyle. It's always a good time. Hamna mtu ambaye anakumbukaga matatizo. Ila a good time, that's what keeps people together.
Wazazi wako wanasemaje kuhusu hicho unachokifanya?
They love me, man.
Oh yeah?
Kwanza, shout out to my dad. Ameanza kunifollow Instagram. Shout out to my dad.
Anatumia Instagram.
Yeah, my dad is on Insta.
Since when?
Huh? After I did this, you know.
Since when? Akafungua Instagram ila kufollow.
Cause alikuwa anaambiwa nahisi na watu, I don't know. Cause he called me, oh, kama my friends wananicheki. I hate what you do. Say, Dad, you don't know. This is me, man. Also bwana. And I'm old enough to like, you know, do me. Na wale ni wanangu. We usually go out like the way you say, yani mimi naogopa lifestyle yangu. Nikamwambia dad, I understand. Ila I'm good. Good things are coming.
Okay.
Stay tuned. Haujaelewa stay tuned.
Shaelewa.
Anaelewa bana. Mnyamwezi wangu Brown mwache. Brown, so ni nini ambacho unatamani mkiachieve?
Ah, lifestyle tu kama hivyo unaona.
Yani si unajua.
Si hapa maisha
Umlee yule mtoto.
Yo.
sasa hivi mwana anajirudisha.
Awe?
Ila akapiga stop engine.
Stop engine.
Kuna
So hamna account ya pamoja?
Account ya pamoja no.
Why?
I don't know. Yani mi nilikuwa bado. Yani I don't know. Ni kuna vitu inabidi niviweke sawa sawa. Au mababy mama waliopanda kwenye SGR inabidi niweke sawa sawa jamani. You get me? Don't bring this. Hivyo kwa unyama. Mam, baba, nini? Yani kuweka sawa sawa.
No, account ya Instagram I mean.
Exactly. Si ndo naweka sawa sawa afu ndo nianze kupost unyama jamani.
Ah, ya pamoja.
Au nijiachie ya pamoja.
au anazungumzia pamoja
We should do ya pamoja.
Ya Stop Engine.
Yani how do you feel? Una ya pamoja ita make sense?
Yeah. Mnakuwa mna post kwenye account ya pamoja alafu mna share kwenye account zenu persons.
akaunti zetu.
Kuna ile sharing post. Mna share kwenye account zote mbili na ile ya kwenu.
Oh. That's a good idea.
So ile inakuwa na zenu zinakuwa pia. Au Kevin unaonaje?
Hapo sasa umetushauri kitu hapo.
Yeah, shout out to Sarah with the ideas. Unajua Wachaga.
I'm not Mchaga.
Cash madam.
Mchaga huyo.
Mimi sio Mchaga.
Mchaga.
Sasa alisema Mchaga hapo hujasikia kisambo.
Ah, stop engine sio
Mimi Mkinga bana we.
Ah, basi ngoja.
mchaga, mkinga.
So yeah, cha mwisho tushe.
Lakini
Ndeti.
cha mwisho.
Yeah.
Cha mwisho Cha kusema kwamba si nisemaje mwanangu, ila tuzidi kupambana
Ah.
Oh yeah.
na tunaambieni tuna unyama, yani unyama unakuja hivi kibao
Ooh, unyama coming soon.
Shindili.
shindili, yeah.
Palanta.
Exactly.
Visambo vya kutosha.
Oh yeah.
Palanta shindili.
Kuna free visa ujue bado.
Free visa.
Yeah.
Alafu bado tena hao mahera tuwapige ga.
Yeah, what you talking about it?
Haujaelewa? Umeiona hiyo?
Nimeiona, yeah.
Eh.
I hope you all enjoy the vibe ambayo nimeipata studio.
Yeah.
Mi nawashukuru bana ndugu zangu, asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Asanteni kwa kuja.
Yeah.
Yeah, shout out to Rick Media, by the way.
Thanks for coming.
You see the logo behind us?
Oh yeah.
Yeah.
It's shining, huh? Goldberg. Si ndo muda wa unlock.
Sema oh yeah.
Oi.
Oh yeah.
Yeah.
Mchapa, oh yeah.
Oh yeah.
What you talking about, my boy?
Bow.
Bow. Huh?
Ah bana, I hope mmewasikiliza Balozi wa Njaa na Brown Savage, Brown 21 Savage.
Yeah.
I hope mmeenjoy kwa sababu nilikuwa natamani nilihamishie vibe hapa na nimeweza.
Yeah.
So utani nimeweza. Hivi kuna mmoja kati yenu amewahi kuumwa UTI kwa sababu ya michezo?
UTI sugu in the building.
Yaani michezo hizo siwezi kuacha.
Zinakuachaje sasa hiyo? Yaani unachaje?
Ni nani? Ni wewe au
Eh? Ah.
Wote.
Yaani mtaani kwetu afu UTI yani kama sasa sisi ndo standard.
unamjua alokupatia?
Eh. Ah, watu siku hizi huwa wataji, maana anaweza akarudi.
No. Usitaje jina ila unajua alokupatia.
Kama kawaida.
Wewe unajua alokupatia.
Ah, mimi bwana kusema kweli bwana mimi chooni.
Chooni vipi haya mambo ya kunini?
Alipatia chooni.
Chooni.
Baba kuchooni.
Ah.
So baada ya kumjua uli
Mimi wakati natoka kugang au sio bwana? Mambo yalikuwa mengi, nikaanza kusikia huku upande wa chini huku kama yani jamani, yani kama mtu anakatakata chumbani, nikasema ndio shapigwa nyanga nini?
Kama nakatakata, mtu anakatakata chumbani.
Basi bwana nikamute. Kesho yake jamani ugaegae. Yaani ukienda toilet yani ni Mungu tu ndo anajua yani maumivu ni makali.
Maumivu ni makali. Hebu washaurini vijana ambao wanapenda bata na vibe kama nyinyi kuwa makini na afya zao.
Yeah.
Natamani mtumie huo muda.
Yeah, kwa kweli. It's like jamani.
Cha kwanza ukilewa acha chuma baa.
Yeah.
Ukileta ubishi.
Hallelujah. Uijui hiyo eh?
What is that?
Yeah.
Ooh, wewe hujui.
Maliza mwanangu.
Drinking and driving is not safe.
Ah.
Ooh.
Bu. Washe generator.
Wewe vipi?
Yeah.
So ushauri wenu kwa vijana?
Si ndio huo kwanza, yani inabidi umakini jamani.
Cha kwanza umakini muhimu.
Mipombe na gari acheni. Kuna wanetu wanakufa sana kisa kuendesha wakiwa wamelewa.
Yeah.
Ah, kumbe magari.
Yeah. Mi mwenyewe yani ni mara mbili, mara ya mwisho nishakulaga bangili, nilikula mwendo kasi na fensi yake.
Ah, okay.
What else?
Yeah.
The second time nilikuwa nachora kitambaa. So unajua ukilewa huko na Wanyamwezi in the building. Shukuru Mungu alikuwa amekula seat belt. Kwa hiyo nikachora pale, nikala range ilikuwa na pro box ile.
Yeah, mimi ndo zangu tap.
Alafu away jaiva. Si unajua?
Yeah. Kuhusu magonjwa?
Kuhusu magonjwa mwanangu. Wanangu tutumie kinga.
Walanda.
Tutumie kinga kwa sababu mwenyewe yani najua wanawake ni wengi sana Tanzania. Choose wisely kwa sababu yani kuoa kwa kweli si wewe, siwezi nikamshauri mtu.
Yeah.
Inabidi ujipange bro, kwa sababu akina mama wanaongea na makelele. Yani kama una sabufa ghetto umenunua lingine.
Yeah.
Si unanielewa?
Yaani
Makelele.
Ukioa umenunua sabufa lingine.
Sasa wewe ujue umenunua, ujipange kwa sababu sabufa mbili in the building.
yaani ujipange.
Majirani wenyewe wataanza makelele. Unyama. Kwa hiyo yani kama unaamua sasa lifestyle yako iwe kama ya kwetu kuhusu women, sawa? My advice, tumieni kinga wanangu, sababu dawa ni gharama, alafu unavyotumia dawa ile ni sumu bro. Ni kama tunavyokula pombe. You get me?
So mnajua kama ni sumu, eh?
Unavyo ingest? No, pombe sio sumu jamani. Do you know kwamba Goldberg is food? Ukiingia mjini Germany.
Yeah.
Germany this is food. Hata under 18 wanakula, ila makali ndo pombe sasa. You get me? Those are facts.
Yeah.
Kama uamini Safina, hebu nyanyua simu Google.
Yeah. No, I know that. I know that.
Umeona watu walienda shule. You get me?
Najua, mimi naelewa.
Yeah. Kwa hiyo ushauri kwa wanetu wanangu, tumieni kinga.
No, yeah.
Kama inashindikana kinga, mate brrr kama cobra.
Achana na hayo mambo. Anyways, I hope you all enjoy the show because hii haikuwa interview actually, tulikuwa tunapiga story.
Yeah. Ooh.
Nisahau kukwambia mwanzo na umemsikiliza Brown, umemsikiliza Balozi. Hili jina kila nikilitaja linanichekesha.
Yeah, shout out to Balozi in the building. Gangster number 16, Mbezi you are.
Yeah.
Mimi naitwa Sarafina Jerry. Nilikuwa na Brown Savage pamoja na Balozi wa Njaa. I hate this name. Balozi wa Njaa. Behind the camera ni KB Pixel Juma Koba, shout to you. Bila kumsahau Manager Calvin. This is how we roll.
Yeah.
Woo!
Ooh.